Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana bondia wa ngumi za kulipwa kutoka taifa la Tanzania, namzungumzia Twaha Kasim Kiduku, yeye anatarajia kupanda ulingoni Desemba 26 mwaka huu 2023 kwenye pambano la usiku wa mabingwa dhidi ya bondia kutoka pale Uganda anayefahamika kwa jina la Mohamed Sebayara. Pambano ambalo limepangwa kupigwa katika ukumbi wa Bongo Plaza, Dar es Salaam. Wakati huo Big Time Media ndio promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania ambayo imeandaa pambano hili chini ya Meja Selman Semunyo. Sasa Kiduku amepata nafasi ya kuweza kurudi ulingoni dhidi ya Mohamed Sebyara. Watu wakawa wanataka kujua rekodi ya mpinzani wa Twaha Kiduku ikoje mpaka hivi sasa, na hapa tuweze kupata idea nzuri ya kuweza kujua pambano hili litakuwa la namna gani. Sasa bondia huyu Mohamed Sebyara ni bondia kutoka taifa la Uganda. Yeye yuko kwenye division ya Super Welter akiwa ni bondia ambaye ana nyota moja mpaka hivi sasa, mwenye jumla ya mapambano 36 akiwa ameshinda mapambano 21, amepoteza 14 na kutoa sare pambano moja. Ni bondia ambaye anashika nafasi ya 358 kati ya mabondia 1928. Hii ni nafasi kidunia. Wakati huo katika taifa la Uganda anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 24. Sebyara amejikusanyia raundi 208. Yes, kwa mwaka huu 2023 ana rekodi ya kucheza pambano moja pekee, pambano ambalo alipata nafasi kucheza mwezi wa 7 tarehe 26 mwaka huu 2023 dhidi ya bondia Ali Hassan Mzee, pambano ambalo lilipigwa pale Uganda katika ukumbi wa Club Obligado Kampala, Uganda. Na huyu Hamis Mzee ni bondia kutoka taifa la Tanzania. Na kwenye pambano hili Mohamed, mpinzani wa Twaha Kiduku, aliweza kupata matokeo ya ushindi wa technical knockout. Yes. Wakati huo rekodi za Twaha Kasim Kiduku kwenye dashboard mpaka hivi sasa Twaha Kiduku ana jumla ya mapambano 32, ameshinda 22, amepoteza 9 na kutoa sare pambano moja. Ni bondia ambaye yuko kwenye division ya super middle, bondia mwenye nyota 2 akishika nafasi ya 93 kati ya bondia 1448 kidunia. Wakati huo katika taifa la Tanzania ameshika nafasi ya kwanza kati ya bondia 23. Ni bondia ambaye amejikusanyia raundi 225 mpaka hivi sasa na akiwa na rekodi ya kupoteza mchezo wa mwisho, pambano ambalo lilipigwa pale Mwanza katika ukumbi wa Malaika, kichapo ambacho alikipokea kutoka kwa Asmail Wele, bondia kutoka Afrika ya Kusini, kwenye kutetea taji lake la WBF. Na rekodi yake kwa mwaka 2023 amecheza jumla ya mapambano mawili, ni lile dhidi ya bondia Iago Kizaria, bondia huyu kutoka pale Georgia, na pambano ambalo lilipigwa mwezi wa 4, na hili pambano la mwezi wa 7 dhidi ya bondia kutoka Afrika ya Kusini. Kwa mwaka huu 2023 akicheza dhidi ya Mohamed anakuwa anafikisha jumla ya mapambano matatu. Wakati huo kwa Mohamed litakuwa pambano la pili kwa mwaka huu 2023. Mohamed ni moja kati ya bondia ambao wamecheza nje ya ardhi ya pale Uganda. Alipata nafasi ya kucheza katika taifa la Tanzania, lakini pia amecheza nchini Kenya, amecheza India, amecheza Urusi, amecheza Ujerumani, amecheza Dubai, amecheza Morocco, lakini pia ni bondia ambaye amepata nafasi ya kucheza katika taifa la Zimbabwe. Kwa hiyo ana rekodi ya kucheza nje ya ardhi ya nyumbani kwake katika nchi kadhaa. Wakati huo Twaha Kasim Kiduku naye ni mmoja kati ya bondia ambao wamefanikiwa kucheza nje ya ardhi ya Tanzania, kama vile Misri aliweza kucheza pambano, Urusi na mataifa mengine ambayo Twaha Kasim Kiduku alienda kuwakilisha taifa la Tanzania. Kwenye mafanikio ni moja kati ya bondia ambao walipata nafasi ya kuweza kutwaa ubingwa wa Uganda, lakini pia ni moja kati ya bondia ambao wameshiriki katika kinyang'anyiro cha mikanda kadhaa mikubwa. Mwaka 2010 alicheza dhidi ya Francis Cheka, pambano ambalo lilipigwa Jamhuri Stadium pale Morogoro. Kwenye pambano hili alikuwa anawania ubingwa wa UBO, lakini pia ni moja kati ya bondia ambao wamewania ubingwa wa ABU, WBO Africa na WBF. Japo kwenye haya mataji kwa bahati mbaya mapambano yote alipoteza. Kwa hiyo anakuja kucheza na Twaha Kasim Kiduku mwenye maumivu ya kuweza kupoteza taji la WBF kwenye mchezo wake wa mwisho mwaka huu 2023. Nadhani kwa upande wangu pambano litakuwa kubwa sana, pambano ambalo Twaha Kasim Kiduku atakuwa na kiu ya kuweza kulipa kisasi. Yes, kwa sababu pambano la mwisho alipoteza, japo kwa upande wa pili mwenzie aliweza kushinda. Je, kwa rekodi hizi ambazo nimekusogezea, Mohamed akiwa ana jumla ya mapambano 36, kushinda 21, kupoteza 14 na kutoa sare pambano moja, na Twaha Kasim Kiduku akiwa na jumla ya mapambano 32 akishinda 22, Amepoteza 9 na kutoa sare pambano moja, huku kwenye nyota Kiduku akiwa na nyota 2, Mohamed akiwa na nyota 1. Nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi usiku wa mabingwa Desemba 26 mwaka huu 2023 pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.